Hilo anautenga kwa John Raphael Bocco.
Bwana, ushindi mnono kabisa kwa Simba msimu huu, lakini John Raphael Bocco kaingia kambani, kana njaa muda mrefu sana.
Kabisa. Moja. Bao zuri. Haki ya Mungu jana nilipiga makofi.
Ulikuwa uko jukwani pale kwa wanahabari.
Unajua jana sikuenda, nilikuwa niko nyumbani.
Kwenye televisheni.
Sababu kubwa ni Bocco, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakizungumza kwamba ni mzee, lakini kuna wachezaji wengi tu wamecheza kwa muda mrefu katika umri kama aliokuwa nao Bocco, na saa nyingine si katika umri huo. Mfano Madaraka Suleimani alicheza katika umri kama huo, Edward Chumila marehemu alicheza katika umri mkubwa, lakini bahati mbaya kwa kizazi hiki cha sasa cha kandanda, mashabiki wake ni wepesi sana kutaka kuwastaafisha wachezaji kutoka wanapopitia mazingira tofauti tofauti.
Ndio.
Na hicho ndio kitu ambacho wakati mwingine nimekuwa nikimuunga mkono Bocco, kwa sababu nimekuwa nikitizama kwa nini watu wanasema ni mzee mzee mzee, uzee huo wa namna gani? Lakini ukimsikiza kocha wa Simba kuna vitu vingi ambavyo Bocco ameweza kupitia. Kwa hiyo kuna muda wanatakiwa wapewe nafasi, kwa sababu ni wachezaji ambao pia ni binadamu na wanatamani kufanya kile ambacho mashabiki wanachokihitaji, lakini inategemeana na mazingira. Kwa hiyo jana nafikiri ilikuwa ni siku nzuri kwa Bocco, kwa sababu kama vile ametua mzigo wake.
Na Ahmed, mimi nilikuwa uwanjani jana baada ya kufunga lile goli, unaona wana Simba wamesimama wanampigia makofi.
Yeah.
Yaani ni kama wana Simba walikuwa wanasubiri John Bocco afunge goli na walikuwa na hamu washangilie goli la John Bocco. Kwa hiyo
Inawezekana wao walikuwa wanapitia kile ambacho wanakipitia Bocco, sababu kuna connection kubwa kati yao.
anakipitia, ni kipenzi cha wana Simba.
Yes.
Unaona jinsi ambavyo walifurahia lile goli.
Sports Arena.